السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأفاضل، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل شأنه، إنه قد فاز المتقون. ثم اعلموا رحمكم الله أن من أكبر الكبائر وأعظم الجرائم أن يتقول المرء على الله بلا علم، وما أكثر هؤلاء في هذا الزمان في المواقع المختلفة، فيحرمون ما حلل ويحلون ما حرم، ويحسبون أنهم مصيبون وهم مخطئون مذنبون. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، متاع قليل ولهم عذاب أليم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hutuba iliyopita tulikumbushwa hapa fadhila za sisi kutafuta ilmu, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala mazungumzo yetu yatakuwa juu ya kinyume cha ilmu ambayo ni jambo la ujinga, alqawlu ala Allahi bighairi ilm, kuzungumza kumzungumzia Allah au kuizungumza dini ya Uislamu lakini pasi na ilmu. Jambo hili ni katika mambo makubwa yaliyoharamishwa na Uislamu na Allah ameyasema vibaya, lakini waqi tulionao uhalisia ni kwamba kana kwamba watu hawafahamu kwamba kuzungumzia dini ya Allah, kutoa fatwa, kujibu maswali kuhusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna masharti yake na vigezo vyake. Kwa hiyo utakuta kila mmoja anakaa nafasi ya mufti, hata kama hakupewa nafasi hiyo. Kuna watu watakupigia simu, watakuuliza maswali kwa sababu wewe ni talibu ilmu, kwa sababu wamekuona wewe una kanzu na kilemba, watakupigia simu, watakuuliza maswali na wewe utajibu. Hilo halifai, halipo hilo, hilo halina shida. Kwa hiyo tunakaa nafasi ya mamufti hata kama hatukupewa, uhalisia uko hivyo, taka usitake utajibu. Sasa je, kila mmoja ana ruhusa ya kuzungumzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala yakulu fi kitabihi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na wala usizungumzie lile jambo ambalo hauna ilmu nalo. Qala Ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala, ay la taqul ma la ilma laka bihi, usiseme wewe kulizungumzia jambo ambalo hauna elimu nalo.
Limadha? Qala inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kwa sababu masikio yako, macho yako, moyo wako, kila katika hivyo viungo vitakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa inna Allaha sa'ilun hadhihi al-a'dha amma qala sahibuha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuviuliza hivyo viungo vyako kwa kile ambacho ulikisema. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sema ewe Muhammad, hakika si vinginevyo ameharamisha Mola wangu fawahish, machafu kama vile zina, sarika, yale ambayo yanafanywa kwa dhahiri au yale ambayo watu huyafanya kwa kujificha, yote hayo Allah ameharamisha. Kadhalika kufanya maasi kwa nafsi yako au kumdhulumu mwingine na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na nyinyi kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hamyajui. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, faqad harrama Allah subhanahu wa ta'ala alqawla alayhi bila ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha hapa kumsemea Allah pasina ilmu, kwamba jambo hilo halifai, ni katika mambo ya haram. Qala fil futya wal qada, katika kutoa fatwa na katika kuhukumu. Utazungumza, kuna mtu anaweza kujia na mkewe wamegombana, wanataka alfasl, faslul kitab, hukumu baina yao, utahukumu hata kama si kadhi, utatumia nini? Allah subhanahu wa ta'ala ameshurutisha ilmu ndani yake. Qala bal ja'alahu min a'zami almuharramat, bali Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kule kuzungumzia dini ya Allah pasina ilmu ni katika mambo yaliyokuwa haram zaidi, yaliyoharamishwa zaidi. Bal ja'alahu fi martabati al-ulya minha, bali Allah akajalia lile jambo la kuzungumzia dini yake pasina ilmu ndio katika lililokuwa juu katika haya yaliyotajwa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja madhambi makubwa kwa utaratibu ule wanaita tasaudia, sawa, kutoka chini kwenda juu, kama wanavyosema kwenye lugha ya Kiingereza ascending order. Lile la chini ni dogo, kisha unapokwenda juu ndio unapokwenda kwenye lililokuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo akasema fabada subhanahu wa ta'ala bi ashaliha, Allah akaanza katika haya madhambi lile ambalo kidogo ni jepesi ukilinganisha na hayo mengine, wa huwa alfawahish, nayo ni yale madhambi machafu kama vile sarika, zina na mengineyo. Qala thumma thanna bima huwa ashaddu minhu tahriman, kisha Allah akataja mara ya pili jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko hiyo fawahish, wa huwa alithmu wadhulm, nao ni kule kufanya maasi kwa nafsi yako mwenyewe na kuwadhulumu watu wengine. Thumma thalatha bima huwa ashaddu minhuma, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaleta jambo la tatu ambalo ni baya zaidi kuliko hayo mawili, wa huwa shirku billah, nayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakusimamia hapo, qala thumma rabba bima huwa ashaddu taharruman min dhalika kulli, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mara ya nne jambo ambalo ndio baya zaidi katika uharamu kuliko hayo yaliyotangulia, wa huwa alqawlu ala Allah bila ilm, nayo ni kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala pasina ilmu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, na wala msiseme uongo kwa kuelezea ndimi zenu ya kwamba jambo hili ni la halali katika yale ambayo yameharamishwa, au jambo hili ni la haram katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha. Msifanye hivyo kwa lengo la kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, kwa sababu wale ambao wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo hawatofaulu siku ya kiyama. Kadhalika fi dunya, hapa fi dunya itakuwa ni mata'un qalilun, watastareheshwa kwa muda mchache tu, lakini fil akhirah walahum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kutiwa uchungu. Qala ba'd salaf, kama naqala Ibn al-Qayyim fi kitabihi A'lamul Muwaqqi'in, anasema wamesema baadhi salaf, liyattaqi ahadukum an yaqula ahalla Allahu kadha wa harrama Allahu kadha, aogope mmoja wenu kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha jambo fulani au ameharamisha jambo fulani, fayaqulu Allahu lahu kadhabt, kisha Allah atamwambia siku ya kiyama, umesema uongo wewe, lam uhilla kadha wala uharrim kadha, mimi sikuhalalisha jambo fulani hilo ulilosema, wala sikuharamisha jambo fulani ulilosema. Asifanye hivyo. Fala yanbaghi an yaqula bima la ya'lam, Wurud alwahyi almubin bitahlilihi au tahrimihi ahallahu Allah wa haramahu Allah bimujarrad at-taqlid au at-ta'wil. Akasema haifai kwa mtu kusema katika lile ambalo hana wahi, hajui kwamba kuna aya fulani iko wazi au hadithi fulani iko wazi kuna jambo hilo, akajizungumzia kwamba hili limeharamishwa na Allah au hili limehalalishwa na Allah. Sifanye hivyo kwa sababu tu alimsikia fulani kasema na hajui ameegemea wapi, au akaliondosha tamko kutoka kwenye makusudio yake ambayo yamekusudiwa kulipeleka kwenye makusudio mengine, kama wale wanaotafsiri kwamba mkono katika Qur'an al-yad kwa maana ni al-quwa, yale si makusudio yake, asifanye hivyo. Idhan inatakikana basi kwa yule ambaye anataka kuizungumzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala an yattasifa bil ilm, an ya'rifa alkitaba was sunna, fayarif min alkitabi tafasira, ajue katika Qur'an tafsiri ya Qur'an, ajue manahij za wanawachuoni katika kuandika tafsiri. Je, ni tafsiri gani inazingatiwa, ni ipi haizingatiwi? Wanachuoni wakitofautiana kwenye tafsiri unatakiwa kufanya nini, na ni ipi tafsiri ambayo haizingatiwi, au ni khilafu gani ambayo haizingatiwi na ni khilafu gani inazingatiwa? Je, kila wanachosema mufassiruni katika vitabu vyao kinazingatiwa? Umefungua tafsiri ya al-Imam mathalan al-Qurtubi ukaona ametaja kwamba aya hii sababu yake ni kadha, kuna kisa kadha. Je, kila kilichotajwa kwenye vitabu vya tafsiri kinachukuliwa kama vilivyo au kuna misingi yake? Anatakana aijue. Kadhalika ajue asbabu nuzul, sababu za kuteremshwa al-ayat. Kadhalika ajue an-nasikh wal mansukh, aya gani imefutwa, ipi haikufutwa. Walidhalik marra Ali bin Abi Talib ala qasin yaqus, alipita Ali bin Abi Talib akamkuta mtu anasimulia visa msikitini. Faqala hal ta'rifu an-nasikh wal mansukh, akamuuliza wewe unajua wewe nasikh na mansukh? Qala la. Qala halakta wa ahlakta, akamwambia wewe umeangamia na umewaangamiza wengine. Kwa nini unazungumza kwenye dini ya Allah lakini wewe hauna ilmu, haujui an-nasikh wal mansukh? Kadhalika ajue yule anayetaka kuizungumzia dini ya Allah, ajue kitabu, ajue na sunna na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, riwayatan wa diraya, ajue ni zipi hadithi ambazo zinafanywa kuwa ni hujja na zipi hazizingatiwi. Ajue manhaji za wanawachuoni katika kuandika shuruhati za hadithi ili aweze kuchota faida na kuwapatia watu. Ajue ni hadithi gani ambazo hazizingatii kwa sababu ya sanadi yake, ili asije akafanya istidlal na hadithi ambayo ni mbovu au akaiacha hadithi kwa kudhania kwamba ni dhaifu hali ya kuwa ni sahihi. Kwa hiyo anatakana ayajue hayo. Kadhalika ma yattasilu bihima, ni yale yanayoungana na kitabu na sunna katika fiqhi, ajue qawaid al-fiqhi, ajue usulu al-fiqhi, ajue lugha. Hivi ni vitu ambavyo fala budda minhu fi fahmi al-kitabi was sunna, lazima avijue. Lakini kam nara min asnaf al-juhal fi al-mawaqi, wangapi tunawaona akasimama fayujibuna kila sualin warada alayhi, mtu anasema kabisa uliza ujibiwe, wakajibu maswali mbalimbali, pengine katika ilmu ya fiqhi hajafanya itkani walau matni moja. Lau utamuuliza ma hiya alqasama, hajui ni nini. Ma hiya almahjur, kama anwa almahjur alay, la ya'rif shay'a. Ma hiya alhawala, hajui chochote, lakini anazungumza kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vitabu vingapi wewe vya usulul fiqh umesoma? Pengine hana hata vitabu viwili, lakini amesimama sehemu hiyo linafaa, hilo halifai, hili pia naona kama lile pia, kama lile halifai na hili pia halifai. Fayaqumu bilqiyasi wala ya'rif masalik alilm, atafanya qiyas na hajui zile njia za kuchota alilla, kwamba mfano pombe ni haramu. Kwa nini ni haramu? Kwa sababu inalewesha, hiyo inaitwa ni illa. Kwamba sasa kwa nini jambo hili pia ni haramu? Kuna njia ya kujua hivyo, zinaitwa masalikul illa. Inaweza kuwa mtu ndo ananisikia anasema masalikul illa, lakini yuko sehemu atoa fatwa wala hajui masalikul illa. Kwanza ni fani gani? Inaweza kuwa pia hajui, lakini yupo azungumza wala hajali, hajui kutofautisha baina al-ashbahi wan nadhair. Kuna masala ukiyaona uweza kuona haya kama yale, lakini ni tofauti. Al-furuq, wanachuoni wakaandika vitabu katika ilmu hizo. Kwa hiyo lazima asome yule anayetaka kukaa sehemu akawa sheikh, akawa awatolea watu fatwa, awajibie maswali yao, asome kisawasawa, vinginevyo atazungumza ala Allahi bila ilm. Na hao ndio wengi tunawaona katika almujtama. Lakini kwa sababu nchi yetu namruhusu kila mmoja, basi wanazungumza tu. Ilmu si kwa sababu wewe wajua sana kutoa mihadhara, kwa sababu sana wafanya rudud, hiyo si ilmu.
Na wengine wakahurika kwa sababu wanaambiwa wewe anta sheikh, anta alim, anta kadha, anta kadha, annaka awsafun la nihayata laha. Akapewa sifa kubwa kubwa, shekhe mkubwa wewe, akaona kwamba hilo likamfanya yeye ni shekhe, hasomesheki tena, hawezi kusoma, utabakia jahili na utapata dhambi. Na wengine wakaghurika bil marahil, kwamba mimi nimemaliza doktora, nimemaliza majisteri, nimemaliza thanawi, sasa ndio nini? Ndio ilmu. Al-ibra bitahsili la bil marahil, mazingatio ni kile ambacho umekipata katika elimu na sio nafasi ulizopitia wewe. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm fadallu wa adall. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haondoshi ilmu kwa kuinyakua kwenye vifua vya waja, lakini anaondosha ilmu kwa kuwafisha wanawachuoni, na itakapobakia Allah hakumbakisha mwanawachuoni yoyote, watu watamfanya kiongozi ni yule mjinga. Wale wajinga ndio watafanya kwa viongozi, watatoa fatwa pasina elimu, wao watapotea na watapoteza wengine. Ujinga ndio sababu ya kupotea watu, na elimu ndio sababu ya kupata utukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kama yakul Hafidh Hakami, faljahlu aslu dalali alkhalqi qatibatan wa aslu shiqwatihim turran wa dhulmihim wal ilm aslu hudahum ma'a sa'adatihim fala yadhillu wa la yashqa dhawul hikam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ametaja katika kitabu chake Alamul Muwaqqi'in baadhi ya athar ani salaf, namna walivyokuwa wema waliotangulia ni waoga katika kujibu maswali ya watu na ni waoga katika kusimamia al-qadha. Alafu tazama hali yetu sisi na hali ya wale. نقل الإمام عبد الله بن وهب عن ابن سيرين عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال حذيفة: لا يفتي الناس إلا أحد ثلاثة، من يعلم بما نسخ من القرآن، أو أمير لا يجد بدا، أو أحمق متكلف. قال فربما قال ابن سيرين: فلست من واحد من هذين ولا أحب أن أكون الثالث. Anasema Hudhaifa, hakika si vinginevyo wanaotoa fatwa, wanaotakana kutoa fatwa, wale ambao wanatoa fatwa siku zote ni moja kati ya watu watatu. Ima atakuwa ni mtu anayejua kile kilichofutwa kwenye Qur'an na ambacho kimethibitishwa an-nasikh wal mansukh, au atakuwa ni kiongozi ambaye kashapewa nafasi hiyo, hana namna isipokuwa hukumu baina ya watu, au atakuwa ni mtu mpumbavu anayejikalifisha kujibu asichokijua. Kisha akasema Abdullah ibn Wahab, huenda Ibn Sirin alisema kwamba mimi si katika hao wawili, si katika wanaojua an-nasikh wal mansukh, wala si katika yule kiongozi ambaye ni lazima ahukumu baina ya watu, na wala sipendi kuwa mtu watatu ambaye anajikalifisha kujibu kile ambacho hakijui. Kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kabla yake al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala amenukuu kutoka kwa Yahya ibn Sa'id qala qala Ibn Abbas inna kulla man yufti an-nasa fi kulli ma yas'alunahu la majnun, hakika si vinginevyo kila ambaye anawajibu watu kwenye kila swali ambalo wanamuuliza basi mtu huyo mwenda wazimu. Kadhalika al-Imam Ahmad نقل عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال أدركت 20 و100 من الأنصار من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منهم رجل يسأل عن شيء إلا ود أن أخاه كفى. Anasema Abdurrahman ibn Abi Layla, nimewadiriki mimi masahaba 120 katika Ansar walioishi na Mtume alayhi salatu wasalam Madina, lakini hutompata yeyote ambaye alikuwa akiulizwa swali isipokuwa anatamani lau mwenzake angemjibia. Lakini zakana wewe ukaumia kwa sababu mmekaa sehemu moja, akaja kuulizwa mwenzio, wewe ukuulizwa. Sasa mbona aulizwa huyu kila siku? Mbona aulizwa fulani kila siku? Mbona mimi siulizwi? Kuonesha namna gani wewe haufahamu alqaulu ala Allah ni jambo shadid, kwa sababu unaweza ukaharamisha jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihalalisha, na hasa ukiwa unazungumza pasi na misingi wala ilmu. Kadhalika Abdurrahman ibn Mahdi anasema saala rajulun min ahli al-gharb Malik ibn Anas, mtu mmoja katika watu wanaotokea nchi za Maghrib alimuuliza Imam Malik an mas'ala, kuhusiana na mas'ala fulani, faqala la adri. Imam Malik akasema mimi sijui. Faqala ya Abu Abdullah taqulu la tadri, ewe Abu Abdullah Imam Malik, wewe pia unasema hujui?
Qala na'am fa abligh man wara'aka anni la adri. Akamwambia ndiyo, na kawaambia hao ambao wamekutuma huko kijijini kwenu, kawaambia kwamba Imam Malik kasema hajui. Haya, wewe katika maswali 20 unaoulizwa kila siku na mangapi unasema hujui? Kuna watu ni nadir, inawezekana akapitisha mwezi mzima na kila siku ajibu maswali, hajawahi kusema sijui, kwa sababu ana jur'a, anajiamini, hana wasiwasi. Kadhalika mwanae na Imam Ahmad Abdullah anasema kuntu asma'u abi kathiran yus'al anil masail, nilikuwa namsikia baba yangu Imam Ahmad mara nyingi akiulizwa masala, fayaqulu la adri, anasema sijui. Qala wa yaqifu idha kanat almas'alatu fiha ikhtilaf, na alikuwa anajizuia kutoa majibu pindi itakapokuwa masala hayo aliyoulizwa yana khilafu ndani yake, anajizuia. Qala wa kathiran ma asma'u yaqulu sal ghairi, na mara nyingi nilikuwa namsikia akisema kamuulize mwingine asiyekuwa mimi. Fa in qila lahu man nas'al, akiulizwa tukamuulize nani? Qala salul ulama, anasema kawaulizeni wanawachuoni. Wala yakadu yusammi ahadan biaini, lakini alikuwa ni mara chache kumkuta kwamba atamtaja kamuulizeni fulani. Qala wasamitu yaqul kana ibn Uyainata la yufti fi talaq wa yaqulu man yuhsinu hadha. Pia anasema nimemsikia baba yangu akisema alikuwa Ibn Uyayna akisema, Sufyan ibn Uyayna akisema, nani anaweza kutoa fatwa kuhusiana na masala ya talaka? Nani atafanya hivyo? Alikuwa Ibn Uyayna yeye hatoi fatwa katika masala ya talaka, na anasema ni nani ana uwezo wa kutoa fatwa katika haya? Ibn Uyayna ni katika mashaikh wa Imam al-Bukhari. Fama baluka ant? Unaweza kukujia watu, mke asema mume kanipa talaka, mume anasema sijampa. Kauli ya nani? Mtu anaweza katoa fatwa tu, hajasoma hata kitabu kimoja cha kawaidi wala usuli wala mat, lakini la basi. Na mwingine anaingia Google anachukua maneno tu, maneno ya wanaochuoni ya huku anayapeleka huku. Tamalizia kwa mfano mmoja. Wengi tumesomesha hapa kitabu Durusul Muhimma cha Sheikh Ibn Baz. Katika kitabu Al-Janahiz Sheikh anasema wa hadhihi al-mas'alatu mimma ta'ummu bihi al-balwa. Sasa nenda ibara hiyo kaangalie wewe ulipita vipi tarjama. Kama hujasoma usulul fiqh uliwadanganya watu hapa. Lazima, kwa sababu ukitumia lugha itakudanganya. Wa hadhihi almas'alatu mimma ta'ummu bihi albalwa, kaangalie ulipita vipi hapo. Alafu kafungue vitabu vya usuli, ma ta'ummu bihi albalwa maana yake nini, utaona. Kadhalika Ibn Rushd al-Hafid akiwa anazungumzia khilaf, je, mwanamke mjamzito atalipa saumu na kulisha au atalisha tu au atafunga tu? Qala wa sababu ikhtilafihim, akasema na sababu ya kutofautiana wanachuoni katika masala haya ni kwa sababu kaunul hamil mutaraddidun baina almaridhi alladhi yurja bur'uhu wa baina ash-shaykh al-kabir. Sasa kama hujasoma kiasu shabah pia hapo huwezi kuelewa Sheikh anazungumza nini. Kwa hiyo unaweza ukasoma sharh ya Ibn Uthaymeen mathalan, sharh al-Mumti, ukatoa fatwa hapo, ukaingia Google kanukuu. Ukiona bado unaingia Google kutafuta fatwa, wewe una matatizo kwa sababu huna misingi. Kwa hiyo unaweza ukasoma ukaona unaelewa, lakini unawadanganya watu. Taqulu ala Allahi bila ilm. Qala Abu Husayn al-Asadi inna ahadahum la yufti fi mas'ala law waradat ala Umar la jama'a laha ahla Badr. Anasema Abu Husayn al-Asadi, huenda mmoja wao katika zama zao anazungumzia, anaweza akatoa fatwa katika masala ambayo lau masala hayo angeletwa kwa Umar ibn al-Khattab angewakusanya ahlul Badr ili wajue hukumu ni ipi, lakini peke yake hawezi. Lakini zama zetu watatoa fatwa sababu hawana wasiwasi. Alhasil kwamba alqawlu ala Allah ni jarima, yani bila ilmu. Mtu anapomzungumzia Allah pasi na ilmu ni katika maovu makubwa. Inatakana sisi tusome tulabil ilm, tupate misingi ya kuweza kutufikisha kufahamu angalau maneno ya wanachuoni kwenye vitabu vyao wanasema nini. Vinginevyo ukaghurika kwa sababu watu wa mihadhara, kwa sababu watu wa kuita sheikh, sheikhun kabir, kwa sababu tu unapewa majina fulani, kwa sababu tu kadha wa kadha, basi jua kwamba unajiandalia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala khatarun adhim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.